Baada ya upekuzi wa saa kadhaa asubuhi katika nyumba ya Nairobi, wapelelezi waliondoka kwa gavana wa Migori na stakabadhi. Walipokuwa wakipekua katika nyumba ya Nairobi, kundi lingine la wapelelezi lilikuwa likifanya upekuzi huo katika nyumba yake ya Migori, afisi za serikali za kaunti na ofisi ya gavana huyo. Ingawa wapelelezi walisalia kimya kuhusu malengo ya upekuzi wao, duru zimearifu kuwa upelelezi huo ni wa EACC kukusanya ushahidi. Obado amekuwa akifuatiliwa tangu tume ya EACC wasilishe hati ya kiapo kotini iliyoeleza kuwa gavana huyo alikuwa akitumia jamaa, marafiki na mawakala kuipora serikali ya kaunti shilingi bilioni 2. Obado anatuhumiwa kutumia kampuni zisizopungua 23 kufanya biashara na serikali ya kaunti na kusababisha hasara ya mabilioni. EACC inaamini kuwa sehemu ya pesa hizo ilitumika kujenga jumba lake la kifahari katika kaunti. Kupekuliwa kwa nyumba zake leo kumefanyika wakati ambapo Gavana Obado anasubiri kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Sharon Otieno pamoja na mtoto wake ambaye hakuzaliwa. Obado alizuiwa rumande kwa zaidi ya mwezi mmoja kuhusiana na mauaji hayo. Aliachiliwa kwa dhamana mwezi jana. Brenda Wanga, NTV.